Mwanantala Update.
Unguja na Pemba, mgawanyiko unatakiwa upotee. Hili ni taifa moja. Hili ni taifa moja. Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kuna Tanganyika na Zanzibar kuna Pemba na Unguja. Lakini nina uhakika wamenielewa. Mwinyi oye! Ndugu zangu Wazanzibari, ndugu Hussein Mwinyi ni chaguo sahihi kuiongoza Zanzibar katika kipindi hiki. Binafsi namfahamu vizuri sana ndugu Mwinyi. Nimefanya naye kazi kwa miaka mingi, tangu akiwa naibu waziri wa afya, baadaye waziri kamili wa afya na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Ni kijana makini, mnyenyekevu, mwadilifu, mchapakazi na asiyependa uzembe. Bila shaka ni kutokana na sifa hizo wana CCM waliamua kumsimamisha kuwa mgombea urais wa Zanzibar. Lakini mbali na sifa hizo, Dr. Mwinyi ana sifa kubwa inayofanya aaminiwe kuipeperusha bendera ya CCM kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Zanzibar. Yeye ni kijana. Tangu muungano wetu uanzishwe, marais wote walioongoza Zanzibar wamekuwa ni wale waliozaliwa kabla ya muungano. Safari hii CCM imeamua kumleta kijana aliyezaliwa baada ya muungano ambaye ni Hussein Mwinyi. Na hii inaendana na hali halisi ya Zanzibar. Hivi sasa takriban 70% ya Wazanzibari wamezaliwa baada ya muungano. Kwa hiyo yeye ni mtu sahihi, anawakilisha kundi la walio wengi, lakini pia anajua nini Wazanzibari wa sasa wanataka au wanahitaji. Linganisha Mwinyi na wale waliogombea miaka 25 iliyopita. Kila baada ya miaka 5 unagombea, baada ya miaka 5 unagombea, baada ya uligombea na babu yako, ukaja ukagombea na wijukuu, ukaja ukagombea jina wa kina nani? Zanzibar wanahitaji maendeleo. Na kama mnataka maendeleo ya kweli, na waeleza ndugu zangu wa Zanzibar, Unguja na Pemba, chagueni Dr. Hussein Mwinyi. Na mimi nikuombe Dr. Hussein Mwinyi, na hili nakuomba, sikulazimishi. Utakapochaguliwa kuwa rais, utakapofanikiwa kuchaguliwa kuwa rais, na mimi kwa sababu ni kaka yako wa kuzaliwa, hakikisha makamu wako wa pili wa rais anatoka Pemba. Pemba oye!
Mwanantala Update.